Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini waliokufa kama Evelyn, hata tukisema haleluya safari 200 hawezi jibu hata moja. Na ndio sababu wewe ukiwa hai msifu Bwana. Haleluya.
Amen.
Ikiwa una furaha ya kwamba uko hai, nyosha mkono wako juu. Bwana asifiwe. Unajua nimesoma kwa hii posta, hii ni nini inaitwa posta kweli? Bana. Eti imeandikwa celebrating. Hapa tuna celebrate ama tunalia? Hey. Hapa tunaomboleza. Sisi hatu celebrate. Hatujakuja kusherekea, tumekuja kuomboleza na kulia na kuhuzunika kwa sababu rafiki yetu tuliyemjua, tuliyefanya naye kazi ya Mungu, amelala usingizi wa mauti. Na ingekuwa ya kwamba kuhubiri hata tungewacha kuhubiri, lakini kwa sababu maswali ambayo tunajiuliza kama wanadamu hatuwezi tukapata majibu, tunamkimbilia Mungu atupe faraja, na faraja ya kipekee inatoka kwa neno la Mungu. Na ndio sababu kwa matanga tunasoma neno la Mungu, tunakuwa na mahubiri. Hata sisi ukituuliza wachungaji, Pastor Geoffrey atakwambia hatupendi sana kuhubiri kwa matanga. Hatupendi sana kuhubiri kwa matanga. Tunapenda tuhubiri kwa vitu kama harusi na vitu zingine, lakini matanga hatupendi sana. Lakini natulazimu tusome neno la Mungu kwa sababu hapo tu ndipo tunaweza tukapata faraja ya maisha yetu. Hapo tu ndipo tunaweza tukaangalia zaidi mbali mbele ya kifo. Je, kuna matumaini zaidi ya kifo? Au mtu akifa imekwisha na historia yake imesahaulika milele? Na ndio sababu tunapoelekea katika neno la Mungu linatupa faraja. Ninataka niweze kusoma neno la Mungu katika Biblia. Msomaji wangu, kama uko hapo, fungua kitabu cha Matendo ya Mitume. Najua ushuhuda umetolewa hapa kuhusu dada Evelyn Nafula.
Matendo ya Mitume
Ushuhuda wa ajabu. Watu wamesema maneno mazuri. Hii ni shule ya Segero, Segero National Adventist kutoka kule Uasin Gishu Ziwa, mahali Clara anasoma. Wamekuja kufariji mwenzao. Usihangaike sana. Kitabu cha Matendo ya Mitume 9. Ninazungumza hivi kwa sababu ya ushuhuda ambao umetolewa kuhusu mtumishi wa Mungu Evelyn. Evelyn mimi nilimjua hata kabla ya kuja huku kama mchungaji, kwa sababu kwa kipindi fulani nilikuwa chaplain wa mtoto yake huyu Clara akiwa primary school. Tukajuania hapo, na baada ya hapo baadaye tumekutana katika sehemu hii kwa kazi ya Mungu. Alikuwa rafiki yangu sana. Vile pastor amesema, wakati anataka kufanya jambo anapiga simu, "Pastor, tunataka tufanye hivi, tufanyeje?" Alikuwa ni mtu anapenda kazi ya Mungu. Na kwa sababu ya huo ushuhuda aliyofanya kazi ya Mungu, mtumishi wake huyu Nafula. Msomaji, naomba usome kitabu cha Matendo ya Mitume 9
9,
kuanzia mstari wa 36.
Pumzi ya Mungu inasema, aha, na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha,
Inasema, Jina lake Tabitha,
tafsiri yake ni Dorkasi, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema,
Asante. Biblia inasema ya kwamba kulikuweko na mwanafunzi mmoja katika mji wa Yafa, jina lake aliitwa Tabitha. Naye Tabitha alikuwa amefanyaje, msomaji?
Amejaa matendo mema.
Amejaa matendo mema.
Mema.
Pia kwa jirani amekaa kando yako ya kwamba kuna mtu alikuwa amejaa matendo mema. Yaani kumbe kuna watu ambao wamejaa matendo mema na sifa zao zinapotolewa zinatolewa kwa sababu ya matendo yao mema. Leo kuna watu wana matendo mema lakini hawajajaa matendo mema. Angalia yule amekaa karibu na wewe, ana matendo mema ama amejaa matendo mema?
Kwa sababu kwa taarifa yako uelewe ya kwamba leo tunapoishi leo kuna watu walio na matendo mema, lakini ni wachache sana wamejaa matendo mema. Kuna watu wachache sana wamejaa matendo mema. Huyu mwanamke Biblia inasema yeye hakuwa tu na matendo mema, alijaa matendo mema. Yaani kushoto, kulia, mbele, nyuma, juu, chini, yeye alikuwa amejaa matendo mema. Na kile kingeweza kuzungumziwa kwake ni kwamba alikuwa amejaa matendo mema. Oh, that it be said of you, ya kwamba na wewe ulijaa matendo mema. Bwana asifiwe.
Amen.
Heri kama ingesemwa kwako ya kwamba na wewe maisha yako yamejaa matendo mema. Kwa sababu dunia tunayoishi inatupiga kushoto na kulia kiasi ya kwamba sasa wanaotenda matendo mema wamekuwa wachache sana. Tunatafuta watu wanaotenda matendo mema. Evelyn alikuwa mmoja wao. Katika maisha yake alijaa matendo mema. Kwa huduma ya kazi ya Mungu alijaa matendo mema. Na kila alichokifikiria ni kwamba tufanyeje ili tuimbe wimbo, tufanyeje ili tufanye huduma ya kazi ya Mungu, tufanyeje ili kazi ya Mungu iweze kuzidi kusonga mbele. Alikuwa amejaa matendo mema. Pia jirani yako, heri kama ungejaa matendo mema. By the way, hebu angalia yule mtu amekaa kando yako. Mwangalie kwa uso, straight kwa uso, usiseme kitu, mwangalie kwa uso. Je, anakaa kama mtu aliyejaa matendo mema? Because the problem tuko nayo leo ni watu ambao hawajajaa matendo mema. Mtu anaweza akasimama na kuongea, akaongea maneno mengi tu, lakini mfuate kwa matendo, matendo yake hayana wema wowote ndani yake. Lakini mtumishi wa Mungu huyu mwanamke, Biblia inasema yeye hakuwa tu na matendo mema, lakini sifa zake alijaa matendo mema. Leo kumbe tunatafuta watu ambao sio kwa kuongea tu maneno, sio tu kwa kuenda kanisa, kwa sababu kuna watu hata wanaenda kanisani lakini hawajajaa matendo mema. Utawakuta wakienda kanisani lakini matendo yao ni kinyume sana. Matendo yao machache ndiyo yako na wema. Biblia inasema ya kwamba huyu mwanamke kwa sababu ya kujaa matendo mema, na ndio sababu tunapokuwa tunatoa ushuhuda huu, tunatoa tukilia na kusikia uchungu kwa sababu ya mama mwanamke aliyejaa matendo mema, aliyetenda mambo mazuri, na ikasemwa kwake ya kwamba yeye amefanya matendo mema. Ombi langu wewe ambao umekuja leo, jihoji maisha yako. Je, kuna chembe chembe yoyote ya wema ndani yako? Unapofungua kinywa chako kuongea, hata kufariji waliofiwa kama leo, je, umejaa matendo mema? Je, unaongea maneno mema yenye kutia matumaini, yenye kuleta faraja, au unakata maneno yenye kugawanyisha na kuwafanya watu watoke kwa matanga ya Evelyn ambayo tuliomba ilete utukufu kwa jina la Mungu, lakini kwa sababu ya matendo yako mabaya umesema maneno, watoto hawa watatoka hapo wakilia, badala watoke wakisema angalabu mama amelala, lakini tuna watu waliotuzingira walio na matendo mema. Na ndipo Biblia inasema huyu mwanamke alijaa matendo mema. Hebu soma, endelee kidogo hapo mbele. Amejaa matendo mema kisha
na sadaka alizozitoa.
Na sadaka alizozitoa. Sasa Kiswahili inasema sadaka, Kiingereza inasema charitable. Matendo yenye upendo. Ni neno charity ni maana yake ni upendo. Sema sadaka sana, kwa watu hapo wana shida na utoaji wa sadaka, wataanza kusema sasa sadaka tena.
Nitasoma kwa Kiingereza.
Wachana na Kiingereza, mimi tayari nimeweka kwa tafsiri ya Kiingereza.
Asante.
Ya kwamba yeye alikuwa Mbali na matendo mema, lakini haya matendo mema yaliambatana na upendo. Ndio mwingine akasema, nijaposema kwa lugha za malaika na wanadamu, kama sina upendo, mimi si kitu kabisa. Kwa sababu kuna watu ambao leo atakutendea kitu kizuri, tendo jema, lakini kesho atakusema kama nilikusaidia, kama si mimi ningepiga kwa mfuko yangu nikatoa pesa yangu. Evelyn hakuwa hivi. Mimi angekusaidia tu na anyamaze na akuombee, ili na wewe mtendee mwingine wema. That's why mwanamke huyu katika kitabu cha Matendo ya Mitume, yeye alikuwa amejaa matendo mema. Mbali na matendo mema, matendo yake yaliambatana na upendo. Kila alichokufanyia kilikuwa kimesukumwa na upendo aliokuwa nao. Leo kumbe tunatafuta watu ambao wana upendo ndani yao. Hebu soma 37. 37.
Ikawa siku zile akaugua,
ya kwamba huyu mwanamke ingawa alikuwa na matendo mema, alikuwa amejaa matendo mema, lakini zikafika siku akaugua. Kumbe watu wema pia wanaugua. Angalia jirani yako, ambia hata watu wema wanaugua. Na si kuugua tu, lakini alipougua, msomaji maliza andiko, akaugua na akafa.
akafa,
Na matendo yangu yajae wema, ili siku moja haya matendo yakiniandama na yawekwe wazi mahali ambapo siwezi kujificha, nisiaibikie matendo yangu, lakini niseme kwa hakika ni neema ya Mungu imenifikisha leo.
Amen.
Kama hilo ndilo ombi lako, Mungu akubariki kwa jina la Yesu.
Amen.
Wale wanaomba kuwa na matendo mema, wamejaa matendo mema, naomba usimame, nataka kukuombea. Simama, nasema mimi ninaomba nijae matendo mema. Sijali na wale hawajasimama, kwa sababu inategemea wewe unataka nini kwa maisha yako. Lakini wale wanasema tunataka tujae matendo mema, tunataka kwenda kuwaombea. Na kabla ya kufanya maombi hayo, naomba watoto wa marehemu njooni hapa. Babla na Clara, kujeni pamoja na familia, dada zake, ndugu, jamaa, wale wote walio katika hema hili, familia ya karibu sana ya mwenda zake, njooni hapa tuwaombee neema ya Mungu anapowafariji siku ya leo. Pia Roho wa Mungu awajalie kujaa matendo mema, ili siku moja. Na wacha niwaambie Clara na Barbara, if you really loved your mother and you wish that one day you see her again, fanya matendo mema. Mkubali Yesu, fanya matendo mema, kwa sababu siku moja waliotenda matendo mema watafufuliwa wasipate kufa tena. Taomba mchungaji ataongoza sehemu hiyo ya maombi, na pia tuendelee na sehemu zilizosalia. Mungu awabariki katika jina la Yesu.
Basi tunaomba. Mungu wetu Baba Mtakatifu, tumekuja kuomboleza pamoja katika boma hili kwa sababu dada wetu Evelyn alilala, na siku ya leo tunamrudisha kwa udongo. Kwa hivyo Baba wa mbinguni, ni wakati mgumu mno kwa watoto, dada zake, ndugu zake na wale wote ambao wako karibu pamoja na kanisa, kwa sababu wewe ndiwe mfariji mkuu. Shuka ufariji watoto hawa, ufariji dada zake, ufariji wote, na uwapatie matumaini makubwa kwamba asubuhi moja Mungu wetu tutakutana na wewe mawinguni, ukitupeleka kule juu mbinguni, tukae na wewe milele na milele. Kwa hivyo wewe ndio Mungu wa wajane, Mungu wa yatima na wakane pia.
Hebu Baba wa mbinguni, kumbuke kila moja, utupatie matumaini hayo na wale wote ambao karibu na mbali. Katika jina la Yesu tunaomba.